Na kuchagua commissioners. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe hujawahi potosha Kenya na hutawahi. Tunajiuliza wakati wewe Mheshimiwa Raila Odinga utaondoka kwenye siasa za Kenya, Kenya itakuwa wapi? Honorable members hapo UDA wanakuja kutapatapa hapa na kudanganya Wakenya hapa na upuzi. Kama itaendelea vile kunaendelea hivyo, sheria ilitengenezewa mwananchi, lakini mwananchi hakutengenezewa sheria. Sheria saa nyingine inafika mahali tunaweka chini, maslahi ya mwananchi inakuwa mbele. Nchi ya Rwanda ilikuwa na sheria, ilikuwa na sheria ama haikuwa na sheria? Lakini kulikuwa na kilio na umwagikaji wa damu. Ndipo sababu Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga wakakuja chini na mchakato wa kuleta Kenya pamoja. Koti zetu si ati hazitambui, zinatambua. Ile uamuzi ambayo koti imetoa haimaanishi ati hiyo panel iendelee na selection ya kuchagua macommissioners. Kuna selection panel inakuja kwa bunge, ile mjadala yenye inaenda kwa bunge kuweka ile kutable ile makubaliano na maongezi yenye ilikuwa Bomas, hiyo ndio tutafuata na tuko pale. Kenya hii mnaweka vichwa zenu kwenye mchanga, mnajifanya kwamba mtambui Kenya iko na kuna nini, lakini sasa mnaenda kuona vile Mheshimiwa Raila Odinga alisema, mimi neno lake alinipitangi hata moja. Huyo mzee mnamuona hivyo, kijana mwenye anaongea hapa saa hii amezaliwa jana akiwa form 4, Mheshimiwa Raila Odinga akiwa kwenye siasa zetu za Kenya. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikuwa nchi zikiwekwa misingi. Sio Yesu alikuja kama ajui penye anaenda. Mheshimiwa Raila Odinga chenye anasema mnakidharau saa hii, lakini mtakiona. Mheshimiwa William Ruto, usifuate maneno ya mahakama. Vile ile mjadala inaenda bungeni, wache iende bungeni. Wabunge wakae chini wajadiliane, wapitishe kamati ya hiyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kuleta Kenya pamoja. Na Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ukiletewa mchezo tupatie signal. We are ready. Wakenya tuko tayari, na kila Mkenya sasa yako na hasira, sababu maisha penye mesukuma Mkenya katika kona yenyako saa hii niko na mbaya. Wale wao watu wa mlima saa hii ndio mnasema Mheshimiwa Raila Odinga wasaidie, lakini Mheshimiwa Raila Odinga akisimama saa hii anataka kura, mtapatia ile mrengo mwingine, lakini mkija katika upande wa usaidizi mnamhitaji voting machines. Aibu kubwa kwenu sana, na tunaongoja kama ni jawabu mtapewa ni chini ya Mheshimiwa William Ruto. Mkumbuke Mheshimiwa William Ruto alikuwa ODM. Hey, my friend, mjipange. Mheshimiwa William Ruto alikuwa ODM, walikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga pamoja, na ni marafiki wakubwa. Jigambeni chini ya Mheshimiwa William Ruto, hivyo vile mlivyo ni sawa, lakini kesho mtakiona. Kesho inakuja na kesho ni ya Mungu, na kuna matunda inakuja, tunaamini, tunajua iko na itakuwa. Kama kutakuwa na shida, wacha IEBC iteuliwe vile koti iliamua namna hiyo, na iteuliwe na iende through. Sijui kama kutakuwa na Kenya ama kutakuwa na Kenya. Nitaongea mengi baadaye kwa press conference, lakini niko hapa na mgeni, tunararuanga mambo vile ilivyo, ya kwamba mwanadamu siku moja alizaliwa na siku moja utaondoka. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kila mtu atakuwa na kifo chake. Kuna wakubwa wala nyama na wala nyasi. Mimi na wewe hapa ni kitu kimoja. Kuna yule alipigia Kenya Kwanza kura, kuna yule alipigia Azimio, lakini wote tumejipata kwenye kikapu moja, kikapu ya mahangaiko, kikapu ya mateso, kikapu yenye mtu hajui mbele wala nyuma, hatujui tunaelekea wapi. Lakini saa hii tuko pamoja. Wengine wanajifanya kwamba wako Kenya ama hawajui chenye kinaendelea, wameweka vichwa zao kwenye mchanga. Lakini saa hii imefikia mahali mimi na wewe, yule mkubwa yule mdogo, tutashikana pamoja, tutakuwa kitu kimoja. Tutaongea mengi baadaye, lakini mgeni wangu amefika hapa.
Ningependa ajitambulishe mwenyewe sababu ye mwenyewe anajua kujiongelesha. Asante. Karibu mgeni.
Asante sana. Asante sana Bwana Vice President. Wanabunge, amjambo.